Unaenda wapi?
Mimi naenda kutafuta. Kwa hiyo niache niende nikatafute ndo tuje tule humu ndani humu.
Kazi yako ni kuondoka asubuhi, kurudi jioni bila kitu chochote.
Tatizo lako wewe mwanamke ni unaongea sana. Yaani una mdomo. Wanawake wanaosemaga wanagubu wale. Sasa wewe ndo namba moja unaongoza. Hebu niache mimi nikatafute ndo tuje tule humu ndani.
Unatafuta, wewe unatafuta dunia au? Maana unavyoenda huko unazurura tu, ukirudi hapa unarudi na miguu yako iliyokomaa hiyo kama masampula mtumba. Huna chochote mkononi wala mfukoni.
Punguza huo mdomo wako huo. Vinginevyo.
Mbungu. We mbungu wewe. Ah. Sawa.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita,
Vipi mpenzi wangu? Mbona kama umepoa?
Kawaida tu mamangu. Mimi mbona niko sawa.
Hauko sawa? Mbona nakuona tofauti na siku zote?
Sasa niko na wasiwasi gani bwana? Mimi unaelewa ninavyokupenda.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Vipi?
Ondoka.
Nini sasa niondoke?
Uone kule? Pale ndo ninapopata hela, wewe ondoka. Utarudi baadaye.
Oh, lakini unafeli bwana unazingua.
Nenda wai.
Sasa mimi nimepita hapa mara moja, naenda kwenye michongo yangu hapo kati. Kwa ngoja nikuachie kidogo ili baadaye upate mazingira ya kula. Tunajua tena.
Aya, poa. Sasa mpenzi wangu, mbona hela haitoshi?
Haitoshi kivipi? Huko kwenyewe nilikotoka huko, nimeacha kivumbi na mke wangu. Sijaacha kitu chochote. Wewe shukuru nimekuachia na hiyo. Yaani huko nimeacha nyoya nyoya.
Karibu.
Asante. Vipi kwema?
Safi. Je, utokako?
Uko bwana kwema, lakini sio kwema zaidi.
Kwa nini tena?
Yaani hapa nilipo, nipo mikono mitupu na najua yapo ujala.
Wewe uko sahihi, mimi sijala chochote unajua. Na leo ndo ameondoka tena vile vile kama siku zote, hakuna alichokiacha.
Mwanamke ndiye anaitunza familia, analea watoto, anamlea baba. Kwa hiyo cha kufanya, nenda gengeni. Kakope kope pale, mimi nikichekecha huko nikipata hela nakuja tunalipa.
Kumbe una akili, hicho ndo ninachokupendea. Sasa nikaa naanza leo tunapitisha ndefu tena. Tena sio ndefu ndefu mpaka asubuhi. Ah, we niache tu nakwambia. Kwa hiyo nitaenda zangu gengeni.
Vipi kwanza mzee wa kazi yupo?
Asi, si nimekwambia hapa ameshatoka.
Ah. Kwa hiyo vipi baadaye au saizi?
Tuchome ndani bana. Eh, bwana.
Vipi kwa hiyo
Shemeji. Nini hichi kinachoendelea?
Ah, shemeji karibu. Kumbe ulikuwa hapa.
Ni nini hichi?
Huyu hapa ni kijana tu anisaidia saidia kazi mbili tatu.
Yaani kijana kusaidia kazi anakuja kusaidia ndani.
Ah, ni kweli mimi nafanya kazi na msaidia kung'oa majani.
Ah. Yaani kaka kuna majani ndani huko?
Usafi usafi.
Usafi usafi yani, eti kung'oa majani, kudeki deki.
Vipi, nini kinaendelea?
Unaniuliza mimi tena? Waulize hao waliotoka ndani. Nimefika hapa nakuta shemeji na huyo bwana mkubwa anatoka ndani. Ndio waulize hao.
Huyu yani alikuwa
Tulia, tulia. Tulia, Wanatakiwa uwe na busara kama mtoto wa kiume.
Nani huyu sasa? Si aniambie.
Sawa, mimi nitakwambia. Si unataka mimi niseme, nitasema. Wewe mume wangu kila unachokifanya unaona kwamba uko sahihi. Mimi ni mke wako. Umenitoa nyumbani kwetu, umenileta hapa, umekuja kunitesa. Eh? Sasa si unataka kujua huyu ni nani? Huyu ni mwanaume ambaye ananihudumia mimi kuanzia kula, kuvaa na kila kitu. Vitu vyote ambavyo wewe umeshindwa kuvifanya anavifanya huyu. Hata chakula ambacho unakikuta humu ndani unakalisha miguu yako unakula ni kinatoka kwa huyu hapa. Kwa sababu wewe umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mume.
Alafu kingine bro, ukila vya wengine usiwe na uchungu na vya kwako. Wewe umetoka kwa mtu wangu sasa hivi.
Wewe nimetoka.
Malizia.
Ametoka kwa mtu wangu nikakausha.
Na nikaondoka kiuchungu, moyo wangu uliniuma sana.
Kwa hiyo kumbe wewe unaniacha mimi na njaa humu ndani, unaenda unahudumia wanawake wengine huko nje, si ndio?
Yaani kaka, haya mambo yote wewe ndio chanzo cha matatizo haya unayoyaona mbele yako. Yaani kama wewe ungesimamia ndoa yako vizuri, huyu mwanamke asingeingiza humu ndani wanaume. Yaani kaka, mimi nakuheshimu. Heshima yangu yote umeitupa. Nimetoka zangu Bagamoyo huko nakuja kutembea kwa kaka. Unakutana na vitu vya ajabu nini sasa? Umeoa ili iweje? Umeoa ili mradi umsimamie mke wako. Kama mke wako anashindwa kumhudumia, watu watakuhudumia. Eh bwana, wanaume hatuishi hivyo. Ukiona wewe uhudumii familia yako, basi wewe una mapungufu. Unakula chakula cha mtu, kila kitu unachokifanya cha watu, alafu unakuja unavimba. Unavimbia nini sasa? Lazima uchukuliwe tu.